Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Asalani wasalani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, ni kualike siku nyingine tena kwa ajili ya kupitia zile ambazo zimeweza kutrendi kwenye michezo ndani na nje ya mipaka ya mkoa wa Arusha. Lakini kwa siku ya leo tutakuwa na mambo kadhaa ambayo yameweza kujitokeza kwenye michezo, ikiwa ni pamoja na tizi la Young African usipime, Kichuya afichua hayuko Namungo kwa mkopo ameuzwa, Larry Bwalya amuibua Masud Juma, lakini Rashidi Juma ajiunga Polisi Tanzania, Sibomana rasmi kujiunga na Zesco, dili la Cedric Kaze la yeyuka, Mwambusi atajwa kujiunga na Yanga. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Ni kusii tu kuungana nami sportsman wako maestro kwelikweli Steven Lameck, mtaalamu, kwa ajili ya kupata yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye anga la kimichezo. Lakini na tuanzie kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini kabla tujafika huko, nikukumbushe tu tuko na wadhamini wetu ambao ni wauzaji wa viwanja kutoka Ngurubob, wilaya ya Arumeru. Hawa ndio wanatufanya sisi tusikike mbashara kabisa kupitia Kismaty TV. Ni kualike mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Kismaty TV popote ulipo uweze kuungana nami. Tuanzie mitaa ya Twiga na Jangwani ambako klabu ya Dar es Salaam Young Africa imeendelea na maandalizi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, lakini maandalizi ya msimu. Tizi lao sio la kitoto, lakini kivutio kikubwa ni kiungo wao mpya Carlinhos ambaye ameonyesha uwezo mkubwa wa kuwachabanga mabeki ambao amekuwa akicheza nao mazoezi, ambao ni mabeki wa klabu ya Yanga. Ikumbukwe huyu ametua juzi na kupokewa na umati wa mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wakiamini kuwa ni bonge la kiungo, na kweli mautundu yake sio mchezo. Ameonyesha uwezo mkubwa katika mazoezi kiasi cha kuwavutia wachezaji wenzake, lakini pia viongozi wanaosimamia mchakato mzima wa mazoezi. Kumbukwe kuwa mpaka sasa Yanga hawana kocha, na aliyekuwa akitarajiwa kutua katika klabu hiyo alikuwa ni Cedric Kaze ambaye ni raia wa Burundi, lakini alikuwa akifanya kazi zake huko nchini Spain. Lakini jana ameweza kutoa taarifa kuwa hataweza kufika Tanzania kwa muda ambao alikuwa amepanga. Hivyo basi kama itawapendeza basi apewe muda wa wiki 3 kushughulikia masuala au matatizo ya kifamilia ambayo yanamkumba. Lakini za chini chini inasemekana dili hilo moja kwa moja Yanga wameweza kulicrash na kujipanga kwa ajili ya kupata kocha mpya ili kuja kuungana na kikosi kwa ajili ya kufanya maandalizi kuelekea msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Hayo ni kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini ikumbukwe leo pia saa 7 wana jambo lao uwanja wa Taifa. Wanasema sasa hivi hawatawazoea sana airport kwa sababu imekuwa ni kawaida baada ya kuanza kuwapokea viungo washambuliaji kutoka klabu ya AS Vita, Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambaye ni kiungo mkabaji. Hivyo imekuwa ni desturi, na wanasema leo saa 7 mchana wana jambo lao pia maeneo ya airport. Tunaachana na habari hiyo na sasa tukaangazie taarifa nyingine ya kimichezo. Aliyekuwa mchezaji na nyota wa klabu ya Simba Sports Club Shiza Ramadhani Kichuya ambaye alijipatia umaarufu mkubwa wakati akichezea Mtibwa baada ya kusajiliwa na Simba na kuanza kuendeleza makeke, aliweza kufunga magoli kadhaa yakiwemo ya kona na yakapewa majina Kichuya Kona, ambapo baadaye aliweza kuwika zaidi kwenye klabu ya Simba na kwenye mashindano ya kimataifa aliweza kupata dili huko Misri, akasajiliwa na klabu moja huko, lakini alidumu kwa msimu mmoja na baadaye akarejea Tanzania. Sasa wakati anarejea aliweza kujiunga na klabu yake ya zamani ambayo ni Simba Sports Club, ambapo amecheza kwa miezi 6 tu, na baada ya hapo ameweza kuonekana akicheza kunako klabu ya Namungo FC ambayo ilikuwa imepanda daraja msimu uliopita na sasa imeonyesha bado ni ya moto kweli kweli. Shiza Ramadhani baada ya kuulizwa kwamba ameuzwa au yuko kwa mkopo, amesema yeye hayuko kwa mkopo isipokuwa ameuzwa rasmi. Ameenda kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na Simba kumalizika. Hivyo wale wanaosema kwamba yuko Namungo kwa mkopo ni maneno yao, lakini kwa upande wake yeye yuko kule kama mchezaji huru ambaye ameweza kununuliwa ambaye ameweza kujiunga na klabu ya Namungo ili kuweza kurejesha makali yake aliyokuwa nayo kipindi cha nyuma. Tunaachana na habari hiyo na sasa tuangazie habari nyingine ambayo inahusiana na Bwalya, kiungo maestro ambaye amejiunga na klabu ya Simba akitokea Power Dynamos ya huko nchini Zambia. Kiungo huyu ameweza kumuibua kocha wa zamani wa klabu ya Simba Masud Ilambo na Juma ambaye ameweza kutanabaisha kuwa Simba wamefanya kitu kizuri sana na miongoni mwa usajili ambao wameufanya wamemvutia mpaka yeye ni kiungo huyo kutoka Zambia Lali Bwalya ambaye amesajiliwa kunako klabu ya Simba. Amesema ni miongoni mwa viungo bora kabisa ambaye ana uwezo wa kupokonya mipira kutoka nyuma, lakini pia kufanya mashambulizi, kutoa pasi za mwisho, lakini pia kuchezesha timu. Hivyo Simba wamefanya usajili mzuri sana kwa kiungo huyo ambaye pia alikuwa akiwaniwa na mahasimu wa Simba Dar es Salaam Young Africa. Lakini hakuishia hapo, pia amesifia usajili wa beki kisiki kutoka klabu ya Kogalo Gor Mahia Josh Onyango ambaye amesema kwa upande wake amefurahia pia usajili wa beki huyo wakati, kwa sababu tatizo ambalo lilikuwa likiwasumbua Simba kwa muda mrefu ilikuwa ni beki wakati ambaye anaweza kupiga vichwa. Ikumbukwe Josh Onyango ni miongoni mwa mabeki katiri sana kwa ma striker ambao wanakuwa wakienda kulishambulia lango lake, hivyo amekuwa ni msaada mkubwa katika klabu ya Gor Mahia, lakini pia timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Hivyo Masud Juma ameweza kutaarifu kuwa au kutanabaisha kuwa usajili waliofanya Simba kwa watu hao ni miongoni mwa sajili bora ambazo wamezifanya kwa msimu huu. Hayo ni kutoka kwa aliyekuwa kocha wa timu hiyo miaka kadhaa iliyopita Masud Ilambo na Juma. Lakini pia tukisalia hapo hapo kunako klabu ya Msimbazi, Rashidi Juma miongoni mwa mawinga machachari kabisa ameweza kujiunga na klabu ya Polisi Tanzania kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mwanzoni ilisemekana kuwa angejiunga na klabu ya Dodoma Jiji, lakini ameamua kwenda zake Polisi Tanzania kwa mkopo ili kuendelea kuimarisha ubora wake, kwa sababu nafasi yake imekuwa finyu kunako klabu ya Simba Sports Club. Hivyo wakaona sio mbaya kuliko akae benchi, ni bora akatafute changamoto katika sehemu nyingine, ili baadaye anavyoendelea kuimarisha kiwango chake atarudi kuitumikia klabu yake ya Simba, au kama atakuwa hana nafasi pia wanaweza wakafanya maamuzi mengine ikiwa ni pamoja na kumuuza. Hayo ni kuhusiana na winga machachari chipukizi kabisa ambaye amekulia pale Simba Sports Club, Rashidi Juma, miongoni mwa vijana ambao wamefanya vizuri sana kwenye klabu ya Simba kwa msimu ambao aliweza kupandishwa katika timu ya wakubwa. Na sasa tuhamie kunako klabu ya wana Dar es Salaam Young Africa tena, ambako alikuwa mchezaji wao Patrick Sibomana na PS Machine. Rasmi imetangazwa kuwa muda sio mrefu anaenda kujiunga na klabu ya Zesco United kutoka kule Zambia. Ikumbukwe Sibomana ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa msimu uliopita wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Alionyesha kiwango bora kabisa mwanzoni, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika na mwisho wa msimu huu wameweza kuachana naye na ameamua kwenda kutafuta changamoto nyingine kwa sababu anaamini uwezo bado anao, hivyo ni swala tu la muda. Kwa hiyo zilizotufikia ni kwamba muda sio mrefu anaenda kujiunga na klabu ya Zesco United. Nikusihi uendelee kuwa nasi KismatyTv kwa sababu bado tuna story nyingi ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Kwa upande wa sports leo sina la ziada, nikukumbushe tu ulikuwa na maestro Steven Lameck, mtaalamu ambaye nimekuletea yale yote ambayo yameweza kutrend kwa siku hizi kadhaa kwa upande wa sports. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia kwa sababu bado tuna mambo mengi kwa ajili yako. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye Urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Fredi Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.